Kila wakati Bwana, wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana. Hey. Haleluya, haleluya.
Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Jehova. Kila siku na kila saa, Jehova,
Kuziamini ahadi za Mungu. Tutakwenda kuangalia somo hilo mpaka pale Roho Mtakatifu atakapo kuwa pengine ametubadilisha au tukaendelea tu na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, na mara nyingi Mungu alipotaka kufanya jambo fulani alisema neno. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo jinsi Mungu alivyoanza uumbaji, almost karibu vitu vyote ambavyo Mungu alivifanya alivifanya kwa neno lake. Aliumba kwa neno, akafanya vitu kwa neno lake na vikatokea. Ahadi za Mungu ni sehemu ya neno la Mungu juu yetu sisi tuliokubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuseme amina. Kwa hiyo ahadi za Mungu unaweza pia ukasema ni agano la Mungu. Mungu anapoahidi ni sawa na kwamba Mungu ameweka agano. Naomba nitofautishe vitu viwili. Kuna tofauti kati ya agano na mkataba. Covenant and a contract. Kuna utofauti kati ya agano na mkataba. Mkataba kwanza ni wa kibinadamu. Kibiblia, kimungu, kiroho hakuna mkataba. Mkataba ni mali ya mwanadamu, ni nguvu ya mwanadamu kufanya jambo, ni maarifa ya mwanadamu, ni kitu cha kibinadamu 100%. Lakini agano ni la kiroho, agano ni la kimungu, agano ni asili ya Mungu. Neno la Mungu siku zote, Mungu hajawahi tania kwamba ninasema tu na tania, hajawahi. Biblia inasema neno la Mungu limehakikishwa mara 7. Kwa hiyo Mungu hawezi kuzungumza utani. Mungu huzungumza neno, na katika lile neno kuna nguvu ambayo huambatana na kile alichokisema. Naomba nielewe vizuri, Roho Mtakatifu atatusaidia, tutafika pale anapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mkataba na agano. Kwanza, mkataba ni wa kibinadamu, agano ni la kimungu. Mkataba unaweza ukahairishwa, lakini agano haliwezi kuahirishwa.
Mkataba unaweza kuwa replaced, yani akachukuliwa mwingine akaambiwa wewe hujajenga vizuri barabara, kuanzia sasa ishia hapa, tunaleta mkandarasi mwingine. Kwa hiyo mkataba unaweza ukawa replaced, yani akaja mwingine akachukua nafasi hiyo, wewe ukakaa pembeni. Lakini agano hakuna mwingine anayeweza kuchukua hiyo nafasi. Bwana tusaidie. Mkataba unaweza ukasimamishwa kwamba kuanzia leo hatutaki uendelee, ishia hapo na usifanye chochote kwa sababu ni mkataba. Lakini agano haliwezi likasimamishwa. The covenant cannot be stopped. Agano haliwezi likasimamishwa. Agano ni la kudumu. Agano ni sawa na neno la Mungu. Neno la Mungu kwetu sisi ni agano, ni ahadi ambayo imetoka kwenye kinywa chake. Kati ya vitu ambavyo tunaweza tukavitumia kama sehemu ya kuelezea agano ni ndoa. Najaribu kuweka msingi kidogo, tutasoma na maandiko. Bwana asifiwe. Ndoa sio mkataba. Ndoa ni agano. Na ndio maana Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Tuseme tena, asifanyeje? Asikitenganishe. Maana ni mkataba. Uwezi ukaoa mke au ukaolewa na mume, mbele ya safari ukagundua mapungufu, ukasema natafuta mwingine akae badala yake. Haipo. Maana ni agano, is a covenant. Na huwezi ukabadilisha agano. Hawezi kuja mwingine akakaa kwenye agano. Agano linabebwa na mmoja au wale waliofanya agano. Na agano haliwezi likafanywa kwa mtu mmoja. Agano linafanywa na baina ya watu wawili au kikundi cha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kuziamini ahadi za Mungu, maana yake ni kuamini agano la Mungu ambalo ameagana na sisi. Kwa usemi mwingine, kuliamini neno la Mungu. Mungu anasema nini? Na nimesema tangu mwanzo wa mazungumzo haya kwamba Mungu hajawahi kusema utani. God has never joked. Hajawahi sema utani kwamba nilikuwa ninasema tu wala sikuwa serious. No. Ni sisi tunaweza tukasema hapo nilikuwa natania, lakini sio Mungu. Nataka upate uzito wa kujua agano la Mungu likoje na neno la Mungu likoje na Mungu yukoje, alafu ndipo uwe na haki na upate sababu ya kwenda mbele za Mungu juu ya ahadi ambazo ameagana na wewe. Kuna vitu vingine usipovijua kiundani zaidi, yako mambo ambayo Mungu aliyatamka juu yako na usipoyafahamu hayatatokea kwako, kwa sababu hujajua Mungu yukoje. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Hebu tufungue Isaya sura 55. Thank you Jesus. Isaya sura 55 na tuanze na ule mstari wa 8. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. 11 anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Hebu sema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Biblia inasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Thou shall be my word. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Lazima litafanikiwa, litatimiza makusudi yake. Anasema halitanirudia bure. Sasa twende taratibu. Tunajifunza kwa habari ya ahadi za Mungu kwetu sisi tuliompokea Yesu. Je, Mungu alikuwa anatania? Tutakapoanza kuziona hizo ahadi ni zipi? Je, Mungu alikuwa anatufurahisha? Lakini hapa ametuambia katika Isaya, neno langu halitonirudia bure. Yaani Mungu ikiwa amesema jambo, ni lazima, ni lazima, sio ombi, ni lazima hilo jambo litokee. Haleluya. Niseme na vijana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti ya vijana, maana mimi pia ni kijana. Haleluya. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Kitabu cha Hesabu anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute. Ikiwa amesema lazima atimize alichokisema. Kwa nini ahadi za Mungu juu yetu tuliokoka zinaonekana kama story? Kama Mungu amekuwa kama mtu, na Mungu hawezi kuwa mtu. Mungu amesema atakuponya, kwa nini hakuponyi? Mungu amesema atafanya hivi, kwa nini afanye? Na yeye amekuwa mtu. Ahadi za Mungu ni sehemu ya neno la Mungu. Na Mungu alianza kutumia ahadi kwa watu wake tangu mwanzo. Kisoma maisha ya Ibrahimu, Mungu anaanza kuweka agano, anaagana naye, ukifanya hivi nitafanya hivi, nitakutendea hivi. Na ndiyo maana hata wakati Ibrahimu ametindikiwa imani, miaka imekuwa mingi hajapata mtoto, Mungu hakujuta. Hakuna hata siku moja ambayo Mungu alimwendea Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, samahani, muda umekwenda, najuta kwa nini nilikwambia haya, siwezi kuyafanya sasa hivi kwa sababu haiwezekani, muda umekwenda. Siku zote Mungu alikuwa kimya, anajua amesema lazima itokee. Ikiwa Bwana Mungu amesema, aliyeumba mbingu na nchi, neno ambalo limetoka kwenye kinywa chake Lina uwezo wa kutimiza chochote alichokisema. Na ndiyo maana uzee wa Sara ilibidi ukubaliane na neno la Mungu. Sara amefikia hatua hawezi kuingia kwenye siku zake kama ilivyo kawaida ya wanawake. Hiyo haiwezi kuzuia ahadi ya Mungu kutimia kwake. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haikuzuia. Ni mambo mangapi yametokea? Sayansi inasemaje juu ya Sara? Nini kinazungumzwa? Sayansi inasema haiwezekani, maana huyu amekuwa mzee. Mungu analiangalia neno lake, alisema nini juu ya Ibrahimu? Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu ni za kudumu na hakuna mtu anayeweza kuzibadilisha. Mungu ameahidi nini juu yako? Kuna kitu Mungu amekuahidi. Wakati Roho Mtakatifu ananipa hili somo, niliamini kwamba kuna mtu Mungu anamkusudia. Yawezekana wasiwe wote, yawezekana akawa hata mmoja. Inatosha kabisa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ziko ahadi za Mungu. Unajua Waswahili wanasema ahadi ni deni. Ahadi nini? Maana yake nani aliyekuambia uniambie? Umeshaniahidi. Na usipotimiza wewe unakuwa muongo. Muongo ni nani? Biblia inasema katika Yohana, muongo ni Ibilisi, ni shetani. Mungu hawezi kukubali akawa shetani. Muongo mwingine ni nani? Ni wale watendao kazi chini ya mamlaka ya shetani. Manake wale ambao wanakubali kumtumikia shetani, awe mwanadamu, yawe ni mapepo, hayo pia yanaweza akarithi tabia ya baba yao. Yesu alisema wazi, akasema hivi, ninyi ni wa baba yenu shetani, maana yeye hunena uongo tangu mwanzo, na wala kweli haimo ndani yake. Lakini Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu halisi, Biblia inasema yeye ni kweli. Maana yake ikiwa amesema ni lazima atimize. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Ni lazima atimize. Asipotimiza anakuwa muongo, na yeye hawezi kuwa muongo. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amevizungumza katika maisha yetu, hasa sisi ambao tumeokoka. Swali langu ni kwamba kwa nini hivyo vitu havitokei kwenye maisha yetu? Je, Mungu anasema uongo? Je, Mungu ni mwanadamu? Je, Mungu anaweza kagairi tu maneno yake bila kuangalia kile alichokisema? Mungu anajua uimara wetu na anajua udhaifu wetu. Wangapi wanaliamini hilo? Unafikiri wakati Mungu anaagana na Ibrahimu, Mungu hakujua kwamba Ibrahimu atafika mahala akatindikiwa imani? Unafikiri Mungu hakujua? Kwa fikra zako tu unafikiri hakujua? Lakini Mungu aliweka agano pamoja naye, mbali na madhaifu na mapungufu ambayo alijua automatically Ibrahimu anayo. Na nimesema ahadi za Mungu ni agano ambalo Mungu ameliweka. Unapomuoa mke au unapoolewa na mwanaume, regardless ya madhaifu yake, unatakiwa uendelee kuwa naye.
Naomba nikuchukue kwenye huo mfano ili ujue namna ya kuzidai ahadi za Mungu. Ni agano la Mungu kwako. Nimesema Mungu anakujua kwenye uimara wako, anajua na mapungufu yako, ananijua. Anapoamua kutembea na mimi, anajua kabisa ya kwamba huyu ni mwanadamu. Mimi nitatoa tu mfano kwenye ndoa, maana mimi pia nina ndoa. Wanaweka agano, anasema kwenye shida na kwenye shida na aha, maana yake hata kama hazijatokea hapo shida, lakini anaambiwa mapema iko siku ya shida itatokea. Kwenye ugonjwa na wakati una afya njema, tuko pamoja. Yaani hakuna kipindi Biblia inamruhusu huyu mwanandoa kwamba hapa sasa umepewa pumziko. Biblia inasema kifo tu ndiyo kina uwezo wa kutenganisha hayo mahusiano, lakini aliye na mazuri na mabaya anayo. Kwa hiyo wewe ujiandae kisaikolojia, ukijua ya kwamba nimeweka agano, huu sio mkataba. Na ndio maana Ibrahimu alipofika mahala akashawishiwa na mke wake, akaambiwa sasa si ulale na huyu kijakazi akuzalie mtoto. Nimesema agano haliwezi kuwa replaced na mtu mwingine. Hakuna mtu anayeweza akaja akamalizia hilo agano, labda Mungu hajaagana na wewe. Lakini kama Mungu ameagana na wewe, hakuna mtu ataonekana ni mzuri zaidi. Maana wakati Mungu anakuita na wakati Mungu anaweka agano, aliwajua wazuri, aliwajua wabaya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuzijua ahadi za Mungu kwetu. Mungu anasema nini? Na mara zote Mungu anapozungumza, Mungu anahakikisha anatimiza. Anasema eleza shida yako upate kupewa haki yako, maana anajua yeye hutimiza kila ambacho amekisema, sio mwanadamu. Na wakati mwingine tusipojua haki yetu tunaweza tukadhulumiwa na shetani. Kuna mtu ananielewa? Yaani usipojua haki yako unaweza ukanyanyaswa na watu, kwa sababu sio kwamba huna nguvu, haujui haki. You are not aware of your right. Hauna uelewa wowote kuhusu haki yako. Kwa unaweza ukaonewa. Kwa hiyo Mungu anataka kwenye semina hii sisi kama tu watu waliookoka, kuna maneno ambayo ameagana na sisi. Liko neno ambalo amezungumza juu yetu ambalo ni tofauti na wale ambao hawajamkubali Yesu. Kuna mtu ananielewa? Wewe sio mtu wa kawaida tangu ulipompa Yesu Kristo maisha yako. Kuna vitu vya tofauti Mungu amevisema kwako. Nina wajibu kuvijua na kuvidai vile vitu, anitendee kwa sababu ni agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Na agano la Mungu haliwezi likabadilishwa. Isaya sura 43 mstari wa 26. 43 mstari wa 26, naomba unisomee.
Ndio. Anasema unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ishia hapo kwanza. Bwana asifiwe. Anayezungumza nani? Wapendwa, tuko pamoja? Vijana tuko pamoja? Anasema unikumbushe. Kwani ni kweli unataka kuniambia Mungu anasahau? Anasema katika ile Isaya sura 55, kila alichokisema kwenye kinywa chake hakitamrudia bure. Maana yake lazima kilete matokeo. Kwa hiyo ni Mungu ambaye hawezi kusahau. Lakini hapa anasema unikumbushe. Nini ambacho anataka kutujengea sisi? Maana yake anataka kujua kama sisi tunajua neno lake nini amesema juu yetu, tunajua haki zetu. Wakristo wengi wameishi katika hali ya kutokujua nafasi yao ndani ya Kristo Yesu tangu walipookoka. Kuokoka sio kitu cha kawaida, sio fashion. Kuokoka sio kitu cha kuiga. Kuokoka ni kutolewa kwenye nafasi ya chini na kuwekwa kwenye nafasi ya juu pamoja na Kristo. Maana yake yoyote aliyeokoka, Biblia inasema hatutakuwa mkia. Ni lazima kama mtu ameokoka, lazima aende juu, atoke chini na kwenda juu. Ndio wokovu. Kama tumeokoka, ahadi za Mungu juu yetu ni zipi? Hatupaswi kuonewa. Waliookoka hawaonewi na mapepo, hawaonewi na wachawi, maana liko agano la Mungu juu yao. Kuna neno Mungu ametamka juu yao, anasema hakuna uchawi katika Israeli. Maana yake mtu wangu ambaye ni mteule wangu, hakuna mamlaka ya kiganga inaweza ikamweka chini, kwa sababu damu ya Yesu Kristo imemweka juu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuokoka ni kuongezewa thamani. Lazima ujue ahadi za Mungu. Sio wewe tu, lazima nizijue ahadi za Mungu. Sasa anasema unikumbushe na tuhojiane. Na anajua maana neno mahojiano. Unaposema mahojiano unamaanisha nini? Eti unamaanisha nini mama? Ni mazungumzo ya kawaida tu au yanakuwa? Safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mama amesema vizuri. Mahojiano, huwezi ukaenda kwenye mahojiano kama kichwani haujakaa vizuri. Kwa sababu yale sio mazungumzo ya kawaida. Ni mazungumzo ambayo unakuwa na fakta, unakuwa na misimamo, unakuwa na vitu vyenye uhalisia na ushahidi. Kwa hiyo anasema na wewe unasema tena kwa rejea. Sio unasema tu ya kutoka kwenye akili yako, kwenye rejea, kwenye kitu ambacho hata yule unayemweleza na yeye anajua na anakiamini. Mahojiano. Anasema Eleza mambo yako upate kupewa haki. Tuko pamoja. Upate kupewa nini? Kwa hiyo kumbe usipoeleza, kumbe kuna madhara ya kutokuzijua ahadi za Mungu. Tuko pamoja? Jamani, mimi somo langu ni kuzijua ahadi za nani na kuziamini. Usipozijua kuna shida, hujui haki yako. Mimi leo nitatoa sana mfano kwenye maisha ya ndoa. Wanafamilia waliooana, ikatokea la kutokea, labda mwingine ametangulia, kwa maana kwamba imetoweka katika ulimwengu, Kiswahili cha kawaida amekufa. Baba na mama walikuwa wameshatafuta mali na nini, lakini wana ndugu, wanao ndugu. Nitoe mfano unaoeleweka. Baba ametangulia, kwa maana amekufa, amebaki mama. Mama hajui haki zake. Ndugu wanaweza wakaja wakamnyang'anya mali zote. Sio kwamba hana mamlaka inayoweza kumtetea, tatizo hajui haki. Kwa hiyo haki yako inaweza ikachukuliwa na mtu mwingine ambaye hakustahili. Sababu ni ndogo tu, wewe hujui haki, hujui kwamba haki yako ni ipi. Na kwenye hili eneo shetani amewaua wengi, wengi wamekufa kifo kabisa cha kimwili, lakini sababu ambayo shetani ameitumia, ujinga, kutokujua haki. Mkristo anaonewa na adui kwa ugonjwa fulani, anakubaliana na sayansi, anakubaliana na watu, anakubaliana na mazingira, hajui haki yake. Anaambiwa ni kawaida. Shetani anamwambia kawaida, mbona hata fulani kawaida, paka anakufa kwa sababu hajui haki. Lakini tunapojifunza kwa habari ya ahadi za Mungu juu yetu, maana yake tuna haki zetu zinazotokana na Mungu ambaye alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Na hizo haki lazima tuzijue. Tunapozijua zinatusaidia kusimama wakati wa uovu. Tuseme amina. Wakati ambapo sayansi imesema hii haiwezekani, kuna haki zetu tunazichukua, haki za kiroho tunasimama nazo, tunamwambia shetani, tunaiambia sayansi, ni kweli wewe umesema hivi, lakini haki yangu inaniambia katika Isaya sura ya 53 ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, mimi ni mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachana na mawazo ya daktari, ninakwenda na mawazo ya Mungu kwa sababu ni agano lake juu yangu. Sema amina, haleluya. Tukizijua haki zetu, ahadi ya Mungu juu yako, kuna mahala unasimama kinyume na mawazo ya mtu, unatembea na mawazo ya Mungu. Amesemaje kwenye Isaya sura ya 55 kuanzia mstari wa 8? Anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Ndivyo alivyosema.
Wapendwa, si ndivyo alivyosema? Anasema kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Manake Mungu ametofautiana na sisi wanadamu kwenye maeneo mengi. Lazima tuzijue ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati shetani ametumia udogo wetu wa kutokulielewa neno kutuangusha na kutuweka chini. Okay, hapa pamefungwa umeme, si ndio?